Hayo yakijiri, kwingineko hali ya wasiwasi imegubika kijiji cha Chepkolon viungani mwa mji wa Kericho baada ya mwili wa mwanamume mwenye miaka 30 kupatikana kando ya barabara mapema hii leo. Kulingana na wakazi, mpita njia aliupata mwili wa binadamu majira ya thenashara, na kilichomshangaza ni kwamba mbwa walikuwa wanautafuna mwili huo. Wakazi wanalaumu ongezeko la uuzaji pombe na unywaji pombe haramu katika eneo hilo, wakisema kwamba kumechangia ongezeko la uhalifu katika eneo hilo.
Kijana moja alipatikana amekufa, ameuawa, na kenye tuliona ni maajabu kwa sababu tulipata kichwa yake ilikuwa imekulwa, sijui ilikulwa na umbwa, na ndio tukashangaa sana.
Alikuwa jirani yangu anakuja kuamsha mimi, kuna mtu amewawa hapa na nimepata umbwa anakula. Hatukujua kama amewawa au ni umbwa alikula. Amelala hivi akinama hivi, alilalia, ni kama alianguka tu chini kufunika uso. Hatukuona uso yake ni nani, tunaona tu viatu ni fulani.
Ni kama alikuwa amenyolewa nywele, alikuwa amenyolewa nywele juu hapa juu, hapa kwa kichwa ilikuwa tu ni nyama tu peke yake.
Naam, mtazamaji, bila shaka ni kisa cha kutamausha.